Shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim. Ndugu zangu, tumekaa hapa kujifunza na kueleza shari zinazotokamana na majini. Tunajifunza shari za majini, na mafunzo haya yatasaidia pia watakaotusikiliza. Tuna wanafunzi wa online wengine ambao wanafuatilia masomo haya. Kwa hiyo ni vizuri sana ukanifuatilia na ukaniulizia maswali ambayo yako ndani ya kipindi chetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Dhariyati anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini wala binadamu lengo wanitumikie, lengo waniabudu. Ibn Abbas katika tafsiri yake anasema illa liwahidun, illa liyuarifun, ili wapate kunipwekesha, wapate kunitambua. Sasa utakiwa umtambue Allah kwanza, kisha ndo uanze kumwabudu. So bila kumjua huwezi kumwabudu. Ujue jabariyatuhu, ubabe wake, kibriyatuhu, umimi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo topiki yetu inasema majini wana sifa kama ya sisi. Majini wanaoa, wanaoana, wanazaana, lakini pia wanakula. Na vyakula vyao majini ni kinyesi kikavu cha wanyama pamoja na adhmi na mifupa. Mtume ndo katuambia hivyo. Ndo maana tumekatazwa kustanji. Tunapokosa maji tumejisaidia, basi tusitumie kinyesi kikavu cha wanyama au mifupa, sawa ni vyakula vya ndugu zetu majini. Kwa majini wanatafuta maisha, majini wanaoana, majini pia wanazaana, na majini pia wanatawala na wana kabila zisizopungua 2000. Wengine wasema 666, lakini wengine wakafafanua wakasema majini wanakoo 2000. Kwa hiyo majini hawa wana kabila za kila aina majini, na wana majina mengi. Kuna jini wanaitwa ruhu arwah. Hawa aina ya ruhu arwah hawa walishawahi kukamatwa zama za Nabii Allahi Suleiman, awa kushambulia sana watoto. Jini ruhu arwah, wale watoto ukiona hawakui vizuri, wanashtuka sana usingizini, lakini pamoja na kupoteza uhai au watoto kuwa na utahira au ulemavu wa aina yake, mtoto anakuwa kama mnyama, huyo anasumbuliwa na shetani anaitwa ruhu arwah. Lakini kuna majini wameelezwa katika ndani ya Qur'ani, sawa. Majini hao wanaitwa Marid. Jini Maridi ni jini ambaye ana nguvu nyingi kweli kweli. Jini Marid ni jini ambaye ana nguvu kweli kweli. Kuna jini mwingine pia alisimuliwa katika Surat An-Namr, waqalat ifritum minal jinn, anaitwa Ifrit. Huyu Ifrit ana nguvu kuliko Marid. Maridi ana nguvu nyingi, lakini Ifrit, jasusi la kijini, lina nguvu kuliko Marid, Lina power, na wanasema Ifrit ana uwezo wa kusafiri kwenda Amerika kabla hajarudi Tanzania, bitarfata aini, kabla hujapepesa jicho Ifrit ashakwenda. Ndo maana akamwambia Nabii Allah Suleiman, ana atika bihi qabla an takuma min maqamik, naweza kwenda kukibeba kile kiti. Walaha arshun adhim, na yule mwanamke alikuwa na kiti cha enzi kikubwa, nitakibeba na mimi juu ya kazi hiyo. Qawiyun amin, nina nguvu, takibeba. Aminu, mwaminifu, kwa sababu kiliokuwa kina kila uzuri, siwezi kupunguza uzuri, marembo yale nikachomoa chomoa. Sasa Ifrit ni majini wakitumika kichawi, wanasafiri na uchawi unaitwa hawatif, uchawi wa hewani ule ambao unanguruma masikioni. Basi unakuta mtu yuko Amerika lakini anamrogezea mtu ambaye yuko Tanzania kupitia uchawi, kumkabidhi jini. Huyu anaitwa Ifrit, jasusi la kijini. Na ili jasusi kwa sababu lina spidi yake, ndo hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika safari ya Isra wal Mi'raj, Imam Sharawi alituwekea maelezo pale, akasema akawa anaona mtu anamfuata na kizinga cha moto, akigeuka hamuoni, alikuwa ifritu min aljin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akafundishwa dua na Sina Jibril asome. Alivyosoma jini yule alidondoka kifudifudi na kile kizinga chake cha moto kikazimika. Hiyo dua nayo ni muhimu sana watu waipate. Lakini kuna jini mwingine anaitwa Jan. Huyo amesimuliwa mpaka katika suratu Taha, kaannaha janun janun, yani nyoka amefananishwa na jini kubwa kubwa. Hawa janu wana vitimbi kwa binadamu, lakini katika ulimwengu wa majini wanasema hawana nguvu, ni wadogo. Katika ulimwengu wa majini hawana nguvu, lakini ni wadogo. Lakini kwa binadamu ule upepo wake akikupitia unaweza ukapoteza maisha. Lakini kuna jini mwingine anaitwa Subiani na Maimuna na Makata na Ruhani na Kabula na Kajada na Maimuna, Makata, Ruhani, Kabula, Kajada, Sharifa, Jabari, Bahari, Bedui, Zuhura, Zohari na Zamda. Wote hao ni unwan aljan. Hawa majini wa maruhani huzuia mafanikio, fedha, elimu. Hizi ni katika sifa zao. Lakini jini anaitwa Latifa, huyu tabia zake ni jini ambaye analeta matatizo kama ya mtu, yani mateso katika ile pesa yake haioni. Anafanya kazi kwa bidii lakini kile anachokipata hakioni. Nitafafanua vizuri hapo mbeleni. Jini Dohari, jini Johari ndo wengine wamuita chuma ulete. Unajua majini wana sekta nyingi. Majini ni kama sisi, simesema wanakula, wanaishi. Kuna wazinzi. Majini wazinifu ndo wale tunawaita mahaba, au unaweza ukamwita ashiku, japo ashiku Ibn Taymiyyah anasema ako anagawanyika aina kuu tatu. Mahaba huwa akimwona mtu kampenda, anachukua kivuli chake, labda mtu mzuri, mwanaume mzuri wa Marekani, anakuletea katika njozi, afu unafanya uchafu naye. Na majini wanawachuoni wasema wana true love, wanajua kupenda kuliko binadamu. Ndio maana jini mahaba wana shida sana, shida ya hali ya juu sana. Sasa kwa hiyo kuna jini wazinzi ni jini mahaba, kuna majini majambazi kama binadamu ni khubuth wal khabaith, wanaishi kule chooni, wakikushika utosi ndio unapoza kule kule. Lakini kuna hawa tunawaita majini gani hawa tunawaita hawezi chuma ulete, hawa wanaitwa kitaalamu jahari au johari. Hawa ukifungia pesa hata ndani ya draw huwa zinaibiwa. Kuna jini anaitwa Hasinani, sio Biasina anaitwa Hasinani. Bwana, mtu akiwa na jini Hasinani ndo wale wanaopata vichaa. Mtu anaugua, watu wanasema labda anatumia madawa ya kulevya, Huyu jini hasinani ni jini anapenda kufanya fujo. Unaona hapo sehemu yetu imepasuliwa hapo. Huyo mtu alikuwa na jini hasinani. Unamkuta hata kama ni mwanamke analuka vichwa. Alafu ni jini wa ulevi. Unamkuta mtu anaingia baa, zile pesa mpaka ananunulia walevi wenzie, mpaka zikiisha ndo anarudi nyumbani. Hana maendeleo, anaamka kwa pombe. Pombe hiyo ishaanza kukupa matatizo ya figo, miguu imevimba, lakini na TB umepata, akinyanyukia kidogo tu anakimbilia kwenda kunywa ulevi pamoja na hizi club night. Ni mtu akiwa na jini anaitwa hasinani. Lakini pia hawa watu wenye matatizo ya ugumba hawa au utasa, kuna jini anaitwa Jube. Huyu jini anaitwa Jube husababisha pia utasa. Lakini pia kuna Ummu Subiani anasababisha utasa, lakini pia ni jini anayeleta ajali mara kwa mara. Na Sumil ni yule anayeharibu mimba, na kuna jini anaitwa Waidadat, huyu yuko kama design ya moshi. Sasa baada ya hapo, naomba nikufafanulie machache yafuatayo. Utajuaje kwamba una majini katika mwili wako? Utajuaje kama hii ni hasadi si majini? Sasa nisikilize. Dalili ya mtu alioingiwa na jini wa kibinadamu ndani ya kiwiliwili, mtu anaweza akawa na jini ana shetani wa kijini na asijitokeze au asipandishe, lakini akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, akikaa kwa kazi hatulii mpaka akashindwa kuelewa nini kinakachomsumbua. Ukiwa na moja kati ya dalili hizi, hayo matatizo unayo. Jambo la mwanzo, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Yaani kuna baadhi ya watu kila leo anang'oa meno. Huyu ni shetani ashiku mbaya sana, akikukalia kwenye jino usiku wewe ulale mpaka asubuhi unalia tu, na meno yanaonekana mazima, uking'oa jengine linafuatia jengine. Kwa hiyo kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Kuna baadhi ya watu washasema ninapumu mie. Lakini dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama, maumivu makali kweli kweli. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio mpaka shati unaliona hivi, moyo kwenda mbio pamoja na hofu na kuogopa, moyo kwenda mbio na kizunguzungu sometime. Dalili ya nne, moto, kupata moto sehemu ya mwili, inaweza ikawa miguuni au mikononi. Lakini sehemu ya tano, kupata kizunguzungu mpaka mtu kudondoka akazimia. Lakini dalili ya sita, kupata maumivu sana wakina mama katika jambo hilo la tendo la ndoa. Dalili ya saba, kina mama kupata maumivu sana wakati wa kalenda zao, pamoja na kupata damu nyingi sana istihadha, au damu chache, au akawa haoni kabisa zile kalenda zake. Pia vile vile ni katika dalili za madudu ya namna kama hii. Lakini pia kuvurugiwa mipango ya kuolewa mara kwa mara au kuoa. Riziki kila siku watu washagonga kwenu tayari watu 30 kila siku unaahidiwa utaolewa, unazeekea nyumbani. Au mwana baba kila siku inshallah nitaoa, tarehe zinaenda tu, lakini huoi. Kumbe una mwalimu anakusumbua, anakutafuna kidogo kidogo, haji kwa kasi ili usije ukaja kugundua ukamsomea. Lakini hizi pia ni taathira za majini vile vile. Lakini pia hofu bila ya sababu, kuhisi umesimamiwa na kitu mbele yako au nyuma au kulia, au kuhisi unaitwa. Wanasema ukihisi unaitwa, Haji, nimeitwa, nimeitwa. Na dada yangu Catherine ulikuja hapo, kwambia nasikia umeniita. Athari za namna kama hiyo, basi mara nyingine anakuaga na uchawi wake wa hawatif, akipuliza huyu, Omari, umeniita? Ambaye uitwe na nani wewe shekhe? Kumbe unakuwa una mdudu kama huyu. Halafu pia hofu yake inazidi pale unapotaka kulala, unahisi kufa. Yaani kuna watu wakilala, unasikia vipi? Yani shekhe, naona kama mimi nitaka nife. Wasiwasi.
Na hawezi kulala usiku, lazima imjie hisia ya kufa. Kufa kupo, wala kufa hakuji ghafla eti usijue. Kufa ishara zake wiki nzima unapata idrak, unapata alama zake. Sio kufa kama unakufa usingizini hata hujui bwana, siku nkifa hebu nipe saini kama ndo unaondoka hivyo. Unajua bwana. Lakini wewe kila ukilala usiku naona kama nakufa hivi. Ni huyo shetani tu. Na mara nyingine unaona pumzi hakuna. Wanatabu kweli kweli. Ndoto za vitisho, wanyama wakali, unafanyiwa uadui, umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni, tena unapaa hewani au unafukuzwa na maadui wakitaka kukamata wewe umepaa hewani. Mwenyewe unasema ndoto za ushindi. Ndoto za ushindi wapi? Jamaa washakunyatia hao. Hii pia vile vile ni katika alama za mashetani wabaya. Hii wanasema ni alama ya shetani, anaitwa Ifrit. Ana kasi sana, anapahwa sana. Unajiona upo kwenye majabali, utakautue kama ndege, sijui nitue wapi, sijui nitue wapi. Ile ni alama ya mashetani. Lakini alama nyingine ya mashetani, kuota ndoto alafu zikawa kweli na hujafikia uchamungu wa hivyo. Mtu akiwa muumini kisawasawa, ndoto zake zinakuwa za kweli, lakini kuna ilmu nafs. Ili ujue ndoto zako ni sahihi, kuna elimu ya kisaikolojia kwanza uisomee. Sasa wewe unaota kichwa chako kimekatwa na unakifukuza, ndoto gani hiyo? Hizi ndoto zingine za mashetani. Yaani kuna watu humu, sasa mimi kichwa kikiniuma upande tu basi mgeni anakuja, na anakuja kweli mgeni. Hizo zote ndoto. Nikiota tu kuna msiba basi lazima pafiwe. Kuna watu wana karama kweli, lakini watu wengi ni ndoto za majini. Ndio maana kuna baadhi ya wanaume wanaogopa kuchepuka ndani ya ndoa. Anasema mimi nikichepuka tu lazima mke wangu ajue, na anajua kweli. Na yeye mwenyewe, mimi sharifu mimi. We si sharifu wala sharifa, madudu yatakiwa yatolewe madudu hayo. Na ndio maana watu wengine wamekuwa na yakini kwamba jini wangu mimi mzuri. Hakuna jini mzuri bwana. Jini mzuri atende ibada, asiwe na mahusiano na wewe. Hakuna jini mzuri. Jini wote ni kuondolewa. Hakuna jini anayoleta riziki, yeye mwenyewe atafuta riziki, na majini maskini wapo. Tumeelewa vizuri eh? Na kila saa nisikilizeni hii alama, usije ukajiona mimi nimeingia baleghe, nimevunja ungo, sijui nimevunja TV, labda. Hakuna kitu kama hicho. Kuna alama ya shetani, huyu ni ashiku namba 2 kama sijakosea. Akimwingia mtu huyu, mtu anakuwa na matamanio makali, anakuwa na hisia kali kweli kweli, hisia inamjaa ndani ya mwili. Akiwa mwanaume, akipita mtu barabarani akitizama zile neema za Mwenyezi Mungu zilizofungashwa kwa mwanamama yule, anapata mpaka mate ya ugwadu, anameza mate. Yuko ndani ya daladala, kiungo chake cha uzazi kinathubutu kusimama, naye ni ustadhi, naye ni shekhe, naye ni maradhi, mpaka anashindwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anamkamata mtu ndani ya daladala na anakidhi haja zake. Haya mmeyasikia, hamjayasikia? Hamjawahi kuona kwenye gazeti na vyombo vya habari mtu mmoja, wala hatutetei maovu, wengine ni maradhi, kwenye daladala mzee kakaa pale, mama kabeba katoto, unajua daladala kashika na mkono mmoja, baba naomba unishikie katoto kangu. Alipopewa kale katoto yule akasema alhamdulillahi rabbil alamin, akakidhi haja yake ndani ya daladala. Simlisikiaga hii habari hii miaka ya nyuma? Unajua habari ikifika polisi unaweza ukaizungumza, so ishafika kwa vyombo vya sheria. Sasa kila mmoja anaumiza kichwa, huyu mzee chizi, mwenda azimu, mbona ana mke, mbona ana wajukuu kama yeye? Mara nyingine ni matatizo ya mashetani. Ndio maana tunapenda kuyazungumzia mambo kama haya ili umma upate kufahamu. Mimi ashawahi kunifuata mtu mmoja anajiheshimu sana katika jamii, ambia shekhe, sijui tatizo langu shekhe, ukifanya masara mimi naweza nkabaka, si yeye anaishi Kimara, mimi nipo Kiwalani enzi hizo. Anasema siwezi kupanda daladala Na sina uwezo, napanda bodaboda nifike mpaka hapa, na nikipanda bodaboda huyo alionipandisha kwa bodaboda namtamani. Majini haya. Sasa anasema nikiingia ndani ya daladala lazima nitaghafilika, nitashika mtu nije kupigwa shekhe. Ili tatizo gani? Nikamwambia njoo wewe nikupige vitu, turubai itashuka kwa lazima. Akaja pale tukamzingua, tukamsomea ruqya ya sharia. Hayo majini wanavunja heshima za watu. Unafanya vitu afu inakuwa story katika maisha yako. Si bora mwanaume utasema ni mroho, kwa sababu mwanaume kwa siku anawaza ili jambo kiafya mara 5 mara 7, mwanamke kwa mwezi mara 3. Sasa mwanamke unamkuta linampata hili jambo, anakuwa na matamanio makali sana kiasi ambacho mpaka kifua chake kinafura. Mwanamke zile siku 3 katika mwezi hali hizi zikimpata anajikandakanda maji ya moto, habari imepita. Lakini hii imepitiliza mpaka mtu anajiuliza, kwani mimi sijawahi kumuona mwanaume, mbona inakuwa namna kama hii? Alishawahi kuniambia dada mmoja, ilifikia hatua na hijabu zake anatamani kujua ni pahala gani watu wanajiuza ili akapate kustirika kufanyiwa jambo kama hili. Akasema, shekhe, hata nimpate mtu wa ukimwi. Anasema mpaka anaweza akabeba kitoto kidogo tu akakikumbatia ajiliwaze maskini, nitafanyaje ili nifanye hii? Ni fedheha. Kumbe yule jini kamvaa katika mwili, sasa anamcontrol. Ndo pale mwanamke na heshima zake ambia, we malaya kweli kweli, we mwasherati. Angalia mwanamke yule kanitongoza kabisa. Maskini mara nyingine ni maradhi. Nitasema jambo moja, na hili jambo huyu mwenye maradhi haya Mungu amsaidie, tusemeni amina. Ni dada binafsi mimi nampenda sana, la haula wala quwwata. Haya, huyu dada amepatwa na maradhi haya. Kwa Kiswahili mwanamama huyu kwanza Mwenyezi Mungu kamjalia heshima yake iko juu na ni mzuri mwenye kupendeza. Basi amepatwa na jini mahaba mpaka mwanamama huyu analia, na ninashukuru nimemfanyia dua na zimemfaa. Sasa nasema kisa hiki kwa sababu huwezi mjua, ili kusudi iwe ni saidizi kwa wengine. Mama huyu alikuja tena, maskini ni hajati, umeona anatushinda hata sisi walimu, kenda hija Maka. Lakini huyu mama huyu alivamiwa na ili jini hili. Maanake jini wewe, sababu ya kuingiwa na jini ni mambo haya. Kitu cha mwanzo, waweza ukamkanyaga jini au ukamtemea mate, kwa sababu wewe umuoni, ukamwagia maji akakuingia, kama ni jini mbaya mwovu, kama kukomoa kulipiza kisasi. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, jini anaweza akakuingia wewe kwa sababu ya kurogwa. Na wanga wapo mpaka sasa hivi, na Mungu atuhifadhi na wanga. Usije ukasema mimi bwana mcha Mungu sana, utanirogaje? Hata Sheikh Othmani asipojikinga kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu anaweza akarogwa. Karogwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewa vizuri eh? Kwa hiyo usijione ustadhi sana ukaona wewe usemee watu vibaya, mtu aweza akakukung'uta kisawasawa na ile hasadi yake ikakusambaratisha mara moja. Na rafiki yangu mpenzi nampenda kweli kweli, na nikisema hivi ashasikia, lakini ni shekhe mkubwa katika media, simtaji, lakini akiona kipande hiki atacheka. Alienda pahala akapiga mada matata. Hiyo sehemu sihitaji, mtaniambia huko ndo wachawi wapo. Akapiga dawa zake. Usiku alimtumia mtu ana mguu mmoja, afu akapigwa zongo la tumbo, alitoka mbio shekhe yule. Kwa hiyo jini anaweza akakuingia kwa kurogwa, sehemu ya pili. Lakini sehemu ya tatu, unaweza ukawa unatenda sana dhambi, mlevi sana, mwasherati sana, basi yule jini akaona we ni mwenzie, akuingie mshirikiane.
Kwa hiyo pia utendaji wa dhambi bila kimeme pia unasababisha jini kumwingia, likulli afakinathime. Lakini sababu ya tatu, jini anaweza akakupenda akakutamani ukamhamanisha shetani. Ndo maana wanaume watakiwa walale passport size baina surra wa rukba binisbati rajuli, kati ya kitovu na magoti. Usilale shalwala uchi wa mnyama yake. Kwa nini unalala hivi? Na mwanamke usilale hivyo full kujiachia. Sawa, jiachieni, tafuteni shuka lenu, kwa sababu jini akitaka kupita kwenye nyumba hii sio lazima azunguke, yaani yeye anapasua. Sasa akipasua tu anakuta umemwachia vitu wazi wazi. Hapa unampa mtihani shetani. Mara nyingi anakuingia kwa njia ya upepo, na kila mtu ambaye ameingiwa na jini anaikumbuka siku alioingiwa na jini. Siku nilisikia utakuta hasa wale watu ambao ni alimu wale wakubwa wakubwa wale, utakuta kama kitabawala kikojoa pale kwa haja, utasikia mwisho basi wale huwa wanaingiwa na wale mishetani miafaki mikubwa, sababu mashetani wadogo hawawezi, kwa sababu ile sala peke yake ni vita, inamdhalilisha shetani. Na ukitaka kujua ugumu wa ruqya, apate mtu ambaye ni alimu au ni alima msomi, kaingiwa na jini, afu upewe umsomee uone shughuli yake, mgumu kweli kweli, kwa sababu wanakuja wale wenyewe au wazembe wazembe, hana dhikri, hana dua, hana bismillahi, wanaingiwa na hivi vizukazuka tu. Ukipiga tu bismillahir rahmanir rahim, kimya. Lakini amemwingia mwana wa chuoni, basi unakuta unasoma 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 tena, naye yule jini anaweza akasoma kisomo chako kibaya, nisikilize mimi nisome. Kwa hiyo ukiwa shekhe, ukiwa mzembe, unaingiwa na kitu cha maana, sio cha mchezo mchezo, kitu kizito. Kwa hiyo pia jini anaweza akakuingia kwa ishu ya kimapenzi na akafunga ndoa na wewe, mkavalishana pete na akakuzalisha na mkapata na watoto. Na kuna watu wanafurahia mahusiano haya, wanapewa pesa pia na majini. Mimi nishakutana na vijana wengi wameoana na nishapigiwa simu nyingi sana kwamba shekhe, naomba uniletee khudamu, unihudhurishie wale makhudamu wale majini, mimi nataka kuoa jini mwenye asili ya Kiyamani na nini. Hizo ndoa mimi huwa sikubaliani nazo, nsiingie mlango huo. Siku nyingine pengine tukaja kudadavua mlango huo. Hizi ni sababu nne za mtu kuingiwa na jini. Sasa mwanamama huyu, lakini pia kuna kinga zetu. Ukijikinga ilivyo huwezi ingiwa na jini. Na wanachuoni wanasema kama utajikinga kisawasawa alafu ukaingiwa na jini, basi Mungu alikadiria uingiwe na jini. Si uzembe kwamba kila alioingiwa na majini sasa mzembe, sawa eh? Majini, kama wewe unaipenda familia yako mwanadada, ukiingiwa na jini hakikisha pigania mpaka upone. Ukikata tamaa, wale majini kadri wanavyokaa kichwani mwako wanazaliana, na wakizaliana, ukizaa mtoto wanajua hii damu yetu karifi karifi karifi. Ndio unakuta kila anayekuja hapa na majini anapandisha, muulize mama yako, sema mama anayo, bibi anayo. Unaona, unakuta wanazaliana. Utakuta kama hizi sehemu za visiwa, Zanzibari, Mombasa, mama anapandisha nyumba nzima. Kwa hiyo ukiona umepata athari za majini, jitahidi ziishie kwako hata kabla hujapata kizazi. Ndio maana tunazaa watoto wana mashaka, watoto wadogo, vifafa vingi. Yaani in short ni mambo mabaya sana haya ya majini. Kwa hiyo dada yetu yule, angalia, amepatwa na mdudu mbaya. Kwanza dada mwenyewe mrembo, kitu cha pili rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwarabu, sawa, yuko ndani ya ndoa, anajiheshimu sana, lakini haya maradhi aliingiwa na dudu baya. Kwa sababu hili dudu, kuna mtu akiingiwa na jini mahaba ana shari kuu tatu. Shari ya kwanza, kuota sana ndoto za tendo la ndoa ukiwa usingizini. Na mtu akiwa usingizini anaenjoy zaidi kuliko akiwa na binadamu. Yeyote anayefanya tendo la ndoa kama ni mwanaume mara 6 mara 10 usingizini mpaka anaamka amechafuka, huyo anakosa nguvu za kiume kwa mkewe.
au anapata hofu akitaka kumwendea mkewe. Lakini pia na yule mwanamke anayefanya tendo hili usiku na majini, pia naye akiendewa na mumewe hapati ladha na hupata maumivu na athari ya maumivu kama amemwagiwa pilipili, lakini na kubana sehemu za uke. Tulishawahi kufanya tiba hiyo. Kuna mwana mama, hebu angalieni majini walivyokuwa wanatudhulumu. Kashazaa shekhe mara nne mwana mama, ile kuzaa mara nne, yale maumbile yake yote yakawa kama ya kitoto kichanga. Mume wake haenjoy, wameenda hospitalini afanyiwe upasuaji, madokta sema hebu force tu kupitia, pia atakufa huyu kama anabakwa na hajazaa kwa operation kwa kawaida, lakini majini wameamua kumnyima yule bwana starehe. Wamemaliza hospitali zote. Walipokuja hapa nikasema, shekhe, leo inshallah unalala na mkeo. Tukapiga rukia, tukafukiza, tukafanya kadha wa kadha, akarudi kwao, ilikuwa Zanzibari. Ambia shekhe, tupe majibu. Ambia safi kabisa, nuru imeshateremka, nuru ishateremka, kama si kutiana kwenye majanga nini. Hili pia ni tatizo la mashetani. Lakini pia kesi mbaya kwa majini mahaba, kesi mbaya kwa majini mahaba, mtu kuota. Nisikilize vizuri pointi hii, pole ashiakumsi matusi, kuingiliwa kinyume na maumbile au kuingilia kinyume na maumbile. Kama ni mwanaume anaota tabia hii, kuingilia kinyume na maumbile, basi akiwa na tabia hii mpaka lile tendo ataka kulifanya na wenzio wa kibinadamu, anamsumbua mke wake. Vijana wengi washakuja hapa, ambia shekhe, mimi najiheshimu, nampenda sana mama watoto, lakini mimi sioni ladha ya tendo, mimi nataka kumwendea kinyume, na hivi sasa ndoa inataka kuvunjika, nimeenda kuwekwa kikao, nimezomewa, nimetemewa mate, unaonekana smart brother, mkorofi, mjinga mmoja we. Ambia shekhe, inaniuma, tunasuluhishwa, tukifika usiku namwambia tu bado mimi bwana nahitaji lile jambo. Tukaja kumsomea akapandisha sana, alilia kweli kweli, kwa nini mimi nilipatikana na mambo kama haya? Kuna ile ushenzi tu wa kinafsi, lakini kuna kitu mtu kinamsukuma. Sasa watu wanasuluhishwa hawajulikani, suluhu haipatikani, kumbe mtu ana maradhi. Mtu ana miaka 30, ana miaka 30 na mke wake mpenzi. Kama ana miaka 30 na mke wake mpenzi, hawajai kufanya kitu hichi, utu uzimani ndo anaanza ushetani huo. Tena kuna mamangu yuko nje mbali kabisa, akiipata hii kaseti alinishtakia mambo kama hayo, basi nilimwambia nitamjibu jibu lake na mjibu. Inawezekana mzee wetu ni mzima, hana tatizo, ila amepatwa na mnyama ndo anaanza kuwa na tabia kama hizi. Kwa hiyo huyu pia ni athari ya jini mahaba. Sasa dada yetu huyu kipenzi alipopatwa na shetani huyu, akasema baada ya kupatwa na huyu jini, kila mwanaume anayemwona anamtamani, naye ni mke wa mtu, na akimwota mtu usiku tu, mchana lazima akutane naye, na akikutana naye lazima wakafanye tendo hilo. Anasema shekhe, adhabu ninayoipata nikienda kufanya lile tendo, kwanza sitaki kutumia njia salama. Angalia jini alivyokuwa na balaa. Mtu nimemuona leo tu, lakini sitaki kutafuta hata kama kuna njia salama kuijua afya yake, na kwenda kufanya jambo hilo, lakini siridhiki jambo hilo likafanywa mpaka nifanyiwe mambo ya machafu zaidi, upande wowote niendewe katika hali hiyo. Inanisikitisha sana, nalia kwa sababu naona namdhulumu mume wangu. Sasa mimi wakati wote naweza nikapatwa na ukimwi wakati wowote. Anasema mpaka ashajaribu mara kadhaa kupata mawazo ya kujiua, kujimaliza. Kwa sababu unakuwa kama mnyama shekhe, hustiriki, ambia mimi sina hivi, basi hilo jambo litanishughulisha, lazima nifanye kitendo hicho. Na ule wakati wake kile kitendo kikishaisha, nakasirika, naichukia mpaka nafsi yangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengi nawaambia, njoeni, msione haya, usione kwamba ni hisia. Hisia zipo, lakini hisia mtu anaweza kuzicontrol. Mwenyezi Mungu sisi ametupa sharafu, walakad karramna bani adama. Mwenyezi Mungu ametupa takrima, ametuheshimisha binadamu.
Unastaha, nazidiwa lakini navuta breki, lakini we kila anayekuja kamata mkono, hapana. Mara nyingine yanakuwa ni maradhi, na hata hisia zikiwepo ni neema, lakini mara nyingine unasema hapa kweli, lakini hapa nikiingia nitafedheheka, hapa nikipita sipo. Tumeelewana vizuri eh? Nafsi inakuchukua, lakini kuna ile ya kimaradhi. Kwa hiyo pia mtu kuota mara kwa mara tendo za jimai ni alama ya mashetani. Naomba nitaje alama tano tu alafu nikome hapa ili mwenye sali apate kuniuliza sali. Miongoni mwa alama mbaya za alama za mashetani, kuharibika mimba mara kwa mara, kuporomoka mimba mara kwa mara, na kuhisi kila saa kama pembezoni kwako kuna nyoka. Lakini pia alama nyingine, kulia bila sababu, ikiwemo kuwa na hasira sana na kukaa kitu hapa kooni. Yani kama unaona ukilia ndo unasikia nafuu, na unakuta hasa kina mama wengi amejificha pembeni, analia, anatoa machozi bila kukwazwa, bila sababu, na anakuwa na hasira. Dalili nyingine mbaya inayosababisha kuachika, na huyu ni shetani Zohari akichanganyikana pamoja na huyu Ummu Subiani, maneno makali kwa mwenza, maneno makali kwa mume, maneno makali kwa mke mkiwa karibu, lakini punde tu unajutia ulichokifanya. Yaani kuna mtu anamtibua mke wake, anamsema vya kutosha, akiwa mbali naye anamtamani, anajisikia kujuta, na anasema waifu akija nitamtaka radhi, lakini akija anahisi kiburi tena. Hasa upande wa wanawake hii inawaingia. Anakuwa na hamu na mumewe akiwa mbali, akiwa karibu hamu inatoweka, anamchukia, anamkosea adabu. Na ukiwatizama mabinti wengi wameachika, wako nyumbani mwao wanauza maandazi na mama zao. Ukiwauliza kwa umri huu, mwanangu, kwa nini umeachika tena, una miaka 22 ushaachika mara tatu mara nne, mbona hivi, tatizo nini? Anakwambia hata sijui, nilikuwa tu mkorofi mkali. Anakuambia kabisa nilikuwa mkali kwa ndoa yangu, kiburi, hata niseme naomba radhi, siombi radhi, namchukia mume wangu, hakuna mtu nilokuwa nikimchukia kama mume wangu. Unakuta anapata talaka. Kwa hiyo pia mara nyingine wazee wanasuluhisha, lakini unakuta ni ishu ndani yake ya maradhi. Huyu hata aolewe tena ataachika tu, kwa sababu yule mdudu bado amemtawala katika mwili wake. Hizi zote ni alama katika alama mbaya za wadudu. Lakini pia kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia, lakini pia kusinzia wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiliza hutuba za Ijumaa. Na mtu akisoma Qur'ani anahisi kama kichwa chake kimekuwa kikubwa au kinapigwa shoti, na akisimama kuswali miayo mingi na kuchoka na kusikia kuchomwa chomwa vidoleni na kusikia vitu kucheza tumboni na kujaa tumbo mfano wa ujauzito bila ya ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Lakini wasiwasi, kuchukua udhu dakika mbili unaona huna udhu tena, hofu kila wakati. Ni mengi, lakini tukome katika haya. Alama zote hizi zinaashiria ndugu yangu, wewe una shetani wa kijini katika kiwiliwili chako. Naomba maswali, alafu leo nitatoa tiba ya mtu alofungika kifungo cha uchawi. Leo natoa tiba hii moja, na tiba yenyewe ni tiba ya usahali, ni tiba ya chakula, tena nitaipika hapa hapa mbele yenu. Tiba ya mtu ambaye amefungika kifungo cha uchawi, yule ambaye mimba yake imesoma vizuri, mimba yake ikafikia miezi 8, miezi 7, ghafla anaenda kupimwa hospitalini, anaonekana hana mimba, anaonekana ana mimba ya mwezi mmoja mchanga na nusu. Mtu nimekutana na watu wakati naenda Kenya, maskini mtu amenijia mbele yangu ana mimba ya miaka 3 na tumbo la kawaida, na ana mimba kweli, na mtoto anacheza na vipimo vinaonesha, na tatizo la watoto kutokukua tumboni, mtu ana mimba ya miaka 5. Haya tumeyaona. Angalia anapata shida kiasi gani huyu mama, angalia dhiki ya kiungulia cha mimba. Lakini pia wale watu ambao wamefungika hawashiki mimba, na akiangalia uterus yake iko sawa, hormone balance zake ziko sawa, mpaka akiangaliwa sperms za mume wake ziko sawa, anapandikizwa mimba hazishiki, mayai yako sawa.
Kumbe amefungika kifungo cha uchawi. Na uchawi unaokusudiwa kwa ajili ya kuharibu matumbo ya watu, mimba za watu ni za aina nyingi sana. Ndio maana unamkuta mtu ambaye ni mjamzito ataota ndoto, lazima shari ikitaka kufanyika lazima apate alama usiku. Miongoni mwa ishara wanazoziona wale ambao wamefungika kifungo cha uchawi, akiamka asubuhi amepigwa chale, na chale zao zinakuwa kwa witiri, zitakuwa 3, zitakuwa 5, zitakuwa 7, hazifiki 11, mwisho 9. Chale za kichawi tunaita tochi za kichawi. Na chale hizi huwa wanachanjwa hapa chini ya kitovu na sehemu za siri ama na mgongoni, anapakwa dawa, au anaota mtu anaminya tumbo lake, au anaota mwanamke anamfukuza, au anaota anaambiwa hili tumbo lako nitalirudisha nyuma sasa hivi. Akiamka asubuhi anaporomosha. Wengi wamewakuta sana haya matatizo haya, wananuiwa mabaya. Na kuna baadhi ya mimba hizi ndo nyingi sana, lakini hii hawi mchawi, ni jini. Kuna majini wanakula mimba. Mtu ana mimba, ana mimba mpaka inafika mwezi wa 9, zimebakia 2 days, siku mbili akajifungue. Akifika anaonekana hana mimba na lile tumbo limejaa haja kubwa, anajisaidia, finish, hamna cha mtoto. Akijitahidi basi atazaa mtoto, anazaliwa amenyongwa na kitovu. Kuna baadhi ya watu tayari mpaka sasa mimba 9, mpaka kazeeka ashazaa watoto 9, na kila mtoto anayemzaa kaburini moja kwa moja, hajai kuitwa mama. Maumivu makubwa sana kila, yani mpaka mwenyewe anasema mimi naenda kujifungua, lakini ninaenda kujifungua maiti. Na kweli anaenda kufungua, kila akizaa lazima waende makaburini. Hili limewaumiza wanawake wengi sana. Kwa hiyo leo naomba nikutengenezee kitu muhimu, dawa ya kifungo cha uchawi alofungika kwa ishu ya mimba na atazaa. Na watu wengi nilivyowapatia msosi huu, chakula hiki, tiba hiki, wamezaa sana. Mimi hasa nilivyokuwa Kiwalani, kwa sababu Kiwalani vitu vingi nilikuwa nafanya mwenyewe, situmi vijana. Hata huku nitarudia tabia yangu hii. Basi Kiwalani kule vijana wengi wamepewa jina langu, na watoto wengi naonasibishwa nao, kwa sababu wamekuja watu hawana mimba, hawana watoto kabisa, mpaka hata mashehe na walimu wenzangu wake zao wamenishtakia, nimewapatia dawa hizi na wamezaa, na ile shukurani yao watoto wao wamewapa jina lao. Kwa hiyo kuna Othmani Athmani wengi kweli kweli, na kila likitokea jambo mpaka leo napigiwa, bwana leo ni happy birthday ya mwanao. Nauliza make ni wengi wapi? Huku Mwanza huko. Alhamdulillah. Fulani nani? Fulani. Alhamdulillah, asante. Basi namna kama hii, na tumekuwa na ule urafiki wa karibu, na hata watoto wengine naletewa washakuwa wakubwa kabisa. Msalimie baba shekhe, unamjua huyu Swabra huyu? Tena nikitaja jina hilo kwa sababu sio la utani, watasikia. Ambia Sabra mwanao yule, ambia atazaa, kazaliwa, si ndio huyu? Basi pia mimi nimefanya hakika nyingi za watoto, hizi mbuzi za watoto nimekula sana nyumbani, kwa sababu kila mtu anasema lazima tuje tufanye hakika kwa babake. Kutokamana na kitendo hicho, hili pia limesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hii tiba ninayoifanya ni kwa mambo matatu kwa haraka. Kifungo, mtu alofungika na uchawi mpaka ishu za mimba zinakuwa ni hatari kweli kweli. Kitu cha pili, kwa mtu ambaye ana hedhi isiyokoma, hili nalo ni tatizo. Hedhi isiyokoma. Leo kuna matatizo ya sikoseli. Hebu sema sikoseli. Ewa, haya maradhi mabaya, haya maradhi mabaya, na watu wengi wanaondoka kwa sababu ya maradhi haya. Sikoseli ni matatizo ya upungufu wa damu mwilini. Sasa mtu ambaye ana hedhi isiyokoma anakuwa kama mtu wa sikoseli. Yaani kuna watu damu ya hedhi inaitwa istihadha, raqdhatun minashaitani, mguso wa shetani. Shetani kagusa pahala, ile damu inamwagika tena mabonge mabonge, mapande mapande, mpaka mtu anaenda kuchomwa sindano istopishe, haisimami, ndo kama amefunguliwa, mpaka mtu anaenda kuongezewa damu. Sasa huyu mtu ambaye ana hedhi isiyokoma huyu Mume wake hastareheki naye, ibada zake hafanyi kwa uzuri, lakini pia anaishi wanadamu, hana nguvu, hana raha ya maisha. Mwisho watu wengi wameingia sana period, kablidi sana mpaka kapoteza maisha yake forever, lakini ni kasi ya mashetani. Sasa pia dawa hii naokutengenezea inasaidia, lakini pia tunakushauri popote ulipo, Waswahili hunena fimbo ya mbali haiui nyoka. Tuna uwezo tukakutibu kwa online ukiwa USA, ukiwa Thailand, ukiwa Malaysia, ukiwa wapi, kaskazini mwa dunia, kusini, utapata nafuu. Lakini wallahi nakwambia kama unaweza ni bora ukaja mwenyewe, angalau ukampata shekhe naye akakushika kichwa akizunguka pamoja na vijana wake, utapata nafuu iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu sisi tumerakizi, tumebobea hasa katika jambo hili, na Mwenyezi Mungu azidi kulitia taufiki ndani yake. Watu wanapata nafuu, watu wanapata nafuu, na tunashughulika kweli kweli katika jambo hili. Kwa hiyo tunawaambia watu wote wajitahidi, waje kwa kasi, tuwasaidie matatizo haya. Hata yule mtu ambaye hapati na hedhi anaweza akatumia tiba hii. Naomba maswali kama manne nihitimishe kipindi alafu nioneshe dawa. Naomba maswali kama manne nihitimishe kipindi. Siku nyingine nitatoa dawa za uchawi. Siku nyingine nitatoa dawa za uchawi. Naam, Sheikh Isa, tunaomba swali lako.
Maswali mawili.
Sheikh Isa na maswali mawili.
La kwanza kabisa ni mwanamke au mwanamume ambaye anaingiliwa na jini na akafanya naye tendo la ndoa na akapata mtoto. Hawa watoto wanakuwa wanapatikana au ni katika huo ujini jini tu haonekani duniani?
Sawa.
La pili, ulizungumzia katika mambo ya kufa kwamba mtu analeta wahai wa kufa ndani ya wiki moja. Hii dalili zake ni zipi? Asanteni sana.
Swali zuri la Sheikh Isa. Tunavyosema mtu anazalishwa na jini na akapata watoto, anapata watoto kweli, lakini huwezi kuwaona, isipokuwa ukiota una mimba usingizini, ujue una mimba kweli ya jini. Na ukiota unazaa, ujue umezaa kweli. Na tayari ukiota unanyonyesha watoto, ujue una watoto kweli. Yuko binti nikimhifadhi jina lake, alizaa watoto 7 na jini. Mmoja anaitwa Muktada, sijui na nani na nani. Huyu binti alikuwa kila akipandisha staili yake analea mtoto. Unakuta anashika nyonyo lake ananyonyesha kabisa namna hiyo. Unalea mama, unalea mama. Kisha anasema mnataka nimtoe afu wanangu walelewe na nani? Na huyu alikuwa ni binti mwari kabisa. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi ujue tayari. Na mtu yoyote ambaye ashawahi kubeba mimba ya jini, alama yake akigusa tumbo lake anaona kama vitenesi tumboni. Kwanza ukiwa na mimba ya jini unasikia kitu kucheza tumboni bila ya ujauzito, na ukigusa unakuwa na tenesi zinaweza zikawa 3 au 4 au 2. Ukiwa na hali ile, huwa mtu huyu hali akisikia harufu ya chakula tu ametosheka, anakula kidogo sana. Huyu tayari ni mwathirika sana, ashapata spamzi za majini. Ama watu tulivyowaona shekhe, hasa mtu akiwa mtu mwema, hasa mtu nishamaliza swali la mwanzo. Jambo la pili, hofu ya kifo. Hofu ya kifo majini wanakuletea, lakini kifo hakiji namna hii. Kifo kina alama hasa kwa watu wema. Kuna shekhe yuko jirani hapa, limuelezea kwa video. Huyu shekhe alishawaitaja mpaka siku yake ya kufa, makarama ya mawalii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliaga muhala munne. Alivyokuja hajjatal wadaa kusema al-yawma akmaltu lakum dinakum, hapa alikuja kuaga. Ina maana alipata ishara ya umauti. Akaja kwa mjomba wake Saad bin Abi Waqqas akamwambia, walaallaka tukhlafu, wewe bwana, akamtabiria mambo, lakini Mtume alimkuta huyu bwana anaumwa, akamwambia wewe utapona, maana yake mimi ndo utanizika. Kweli alikuja kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Muadhi bin Jabal alikwenda Yaman akiwa analia. So nasaha za Mtume alitambua Mtume anamwaga. Sehemu ya tatu. Sehemu ya nne alimuita Fatima Zahra binti yake, akamnong'oneza siri mbili, akamwambia wewe Fatuma, Jibril hasa Ramadhani huja mara kwa mara kunidarsisha Qurani, mwaka huu sijamuona. Huyo akatambua iktaraba ajaluhu, akalia sana yule binti. Mtume akamuonea huruma, akaja akamng'ata sikio mara ya pili, ambia hata katika wale wanawake watukufu peponi wanne, miongoni mwao wewe. Ikawa ni siri yake, hakuisema mpaka baada ya kufa Mtume. Sehemu ya mwisho Mtume ilivyoshuka Suratun Nasr, idha jaa nasrullah, sura ya mwisho hii, watu wa Madina walilia sana, walilia sana. Na sehemu ya tano ya mwisho kuaga ni yale maradhi yake kuwakuta sahaba Answari wana hofu, akawaambia ni mtume gani aliopita aliishi milele? Akasoma aya ile innaka mayitun wa innahum mayitun. Kisha mtume aliaga. Mimi marehemu bibi yangu aliniaga, tulikuwa tunaona maskhara tunacheka, lakini zile ishara tokea asubuhi. Na mara nyingi we katika utu uzima wako ushamuona mara ngapi mtu. Kuna kijana marhamu Umar, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, ni mdogo wangu kwa uncle wangu, alikuwa akiumwa matatizo ya figo, yuko Muhimbili pale. Kijana huyu nampenda sana, tumesoma wote chuoni, alikuwa amelala, kila mgonjwa, kila anayekuja kumtizama analala tu, msimsumbue, amepumzika. Lakini aliposikia somo wako Uthmani kaja, basi alikaa kitako. Alipokaa kitako akanipa mkono, naona machozi yanamtiririka. Alikuwa ameweka masikioni headphone yake akimsikiza Sheikh Abdurrahman Sudaisi, Imam Haram Makka. Alikuwa akisoma afu akawa analia ananipa mkono, mimi nikawa na wasiwasi kwa sababu nishashuhudia mawaki ya vifo vya watu wengi. Nikamwambia Omar, inshallah utapona. Akawa nasikitika hivi. Naondoka, sijamaliza hospitali ya Muhimbili, huku nyuma watu wanalia kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo inakuja ishara maana yake, lakini wewe unakufa ghafla tu, nakufa nakufa jamani. Anayekufa asemi. Yaani wewe ukimsikia mtu nakufa nakufa, huyo hafi, huyo anayekufa asemi. Tupate swali jingine, asanteni sana. Tupate swali. Naam. Uliza tu hapo hapo tutakusikia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Je, na wale wanawake wanaoingia hedhi mara mbili kwa mwezi wanakuwa wameathiriwa na jini gani?
Vizuri sana. Kwa kawaida mtu inatakiwa aende mara moja periodi kwa mwezi, lakini yule anaingia periodi mara mbili kwa mwezi, mara nyingine mara tatu kwa mwezi, huyu ameingiwa na shetani anaitwa ashiqun. Ana ashiq ndo anayemsumbua jini. Ashiq ni jini anayevuruga kalenda za kina mama, na mara nyingine akiminya uterus mtu anashindwa kuzaa. Swali zuri sana. Mwingine? Naam habibi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi na maswali mawili inshallah.
Naam, maswali mawili. La kwanza.
Swali la mwanzo, umetutajia baadhi ya majina majini haya, lakini sijajua haya majina ndo ni koo zao kabisa ama ni majina yao, kama hapo tumetuambia umesema tunafanana na wao.
Naam. Naam.
Swali la pili, kama ndizo ni koo hizo au zikawa sivyo, zinahusiana na tabia zao hizo koo ama ni vitu viwili tofauti?
Aha. Ustadh Shamiri swali lake anasema hao majini uliotutajia haya majina ndiyo koo zao, na kama sivyo, je, haya majina yanahusiana na sifa zao? Ili ni swali zuri sana. Kwanza wanachuoni wanatuambia hivi, tukisema jini mahaba, wanasema hakuna jini anayoitwa mahaba, hakuna jini anayoitwa mahaba, isipokuwa ameitwa mahaba kutokamana na zile sifa anazozifanya, ndo watu wakamuita mahaba. Lakini kila jini ana jina lake aloitwa, kila jini ana jina lake aloitwa.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna baadhi ya majini alikuwa akiwabadilisha majina, lakini pia alitusimulia kwamba kanat aljinni kabla linsani bialfai ama, majini waliishi kabla ya mwanadamu miaka 2000, wakaanza vita, wakafukuziwa baharini. Katika ile timuliwa timuliwa, fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika fataraduhum min jazaili albihar, walifukuziwa katika fuo za bahari. Lakini katika kutimuliwa wakamkuta jini mmoja mdogo mcha Mungu, ismuhu Azazil, anaitwa Azazil. Huyo alikuwa mwema mcha Mungu, wakamkuta anasujudu dunia nzima au ardhi nzima, hata laqabuhu Aba Sajide, hapo akaitwa Aba Sajda. Wakamchukua wakamwambia, wewe jini, wewe mwema, hatuwezi kukuacha, twende na wewe mbinguni. Wakafika mbingu ya kwanza, wakamkuta malaika Ismail, wakaomba kufunguliwa mlango, wakafunguliwa. Alipofika kwenye mbingu ya mzee Adam, akajitahidi kujipinda, akabadilishwa jina, hakuwa Aba Sajda, akaitwa Abide, mja wa Mungu. Akaingia mbingu ya ngapi? Mbingu ya pili, akamkuta Saina Isa pamoja na nani? Pamoja na Yahya Ibn Zakaria alayhima wala nabiyina salatu wassalam. Alipofika akaona mbwembwe za mbingu, neema, lakini akazidi ucha Mungu, hapo akaitwa Azahide. Ikaenda ikaenda huyo huyo mpaka baadaye akaitwa Iblis, lakini asili ya jina yake ni Azazil. Lakini ukija kuna kitabu kinaitwa Asarim al-Masruli fi Shatimi ar-Rasuli, ukurasa wa 14 mpaka wa 15, 14 ila 15. Hichi ni kitabu cha Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kitabu hiki ukurasa huu ukiufungua, kuna jini alitoa maneno ya matusi majabalini kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sauti ilivyotoka mbaya ya matusi, huyu mnamlemle, mnashindwa kumtia panga huyu, anakugombanisheni na baba zenu, anaona anajua, yani anamponda Mtume. Mashairi hayo tena ninayo, nimeyaandika, anayetaka mashairi ya majini. Basi Mtume akaulizwa, uko nini tena? Akasema hilo ni jini la Kiyahudi linaitwa Kaini Mis'ar, linataka kupinga ujumbe wangu. Kisha Mtume asema wallahu mukhziyahu, Mungu atalidhalilisha jini hilo insha Allah. Akanyamaza. Watu wa Maka wale wakorofi wakayahifadhi yale mashairi ya yule jini, wakawa wanamuimba nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdallah ibn Mas'udi ibn Jabir samani ndo alipokea hadithi hii, asema baada amakatha thalathata ayyam, zilivyofita siku tatu tukasikia idh yahki fil jab, tukasikia tena mtu mwingine maneno kule majabali yalikuwa yanasemaje? Nahnu qatalna Kaini Mis'ari bishatmi nabiyina alkirami. Maneno mazuri haya kijinijini hayo, sawa eh? Maneno mazuri kwamba tushamuua Kaini Misari kwa upanga wake kwa kumtukana mtume wetu mtukufu. Wakauliza tena maswahaba, je, leo ni vipi? Asema baada ile juzi mi kutukanwa sana na jini huyu, basi alikuja jini mwingine anaitwa Samhaj. Umeelewa vizuri, hilo ni jina, anaitwa Samhaj, sio kabila yake, anaitwa Samhaj. Akanambia, ya Rasulullah, Kaini Misar anajiona mjanja, ana panga lake, nitamnyang'anya lile panga, nitamuua kwa panga lake, hawezi kukutukana, si tupo tunakupenda bwana. Anasema kweli, baada ya siku tatu kauawa yule jini na jini mwenzie. Majini wana vita, si mnaona watu wawili wakipandisha hapa wanapigana, majini hawapendani, wanyama wale. Asema akaja akaniambia nishamuua, nikamwambia samaitumuha Abdullah, nikambadilisha jina, nikamwambia usiitwe Samhaji, itwa jina la babangu mimi Muhammad Abdullah. Saina Ali akiwa anasikiza kisa kile kwa Mtume anasema jazahu Allahu khaira, Mungu amlipe kheri ndugu yetu Abdallah. Semeni Mungu amlipe kheri jini yule. Unanuna kwa sababu ni jini. Mungu amlipe kheri, si jini mwema? Majini wema ndugu zetu, almuslimu. Kwa hiyo majini wema ndugu zenu, ndugu yako jini, sawa sawa, Sheikh Haji.
Tupate maswali mengine ya kumalizia inshallah. Naam Sheikh Habibi.
Naam Sheikh, hapa tumeona kwamba katika ulimwengu wa dunia tumeona kwamba majini ni ndugu zetu.
Naam.
Kama ulivyo taratibu ya Uislamu kwamba wanasema majini ndugu zetu.
Naam.
Lakini pia hii kama haitoshi, swali linakuja hivi. Uislamu unasema almuslimu akhul muslim, kwamba Muislamu ndugu yake ni Muislamu hata akiwa ni mu'min.
Naam.
Je, yale majini ambayo yanatoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Waislamu pia, twafaa kwao sababu ni ndugu zetu katika imani?
Naam.
Swali liko hivyo.
Vizuri sana. Shekhe anasema Muislamu ndugu yake ni Muislamu, la yakhdhuruhu, hawazuriani. Lakini je, ikiwa hawa ni Waislamu, sisi tunaruhusiwa kuwaoa? Kwanza kabisa, jini akiwa mwema ana msaada mkubwa, na sisi kisharia haturuhusiwi kumuua jini hata katika rukia zetu mpaka iwe too much. Kuna mulahadhan, kuna jidal, kuna niqash, kuna fursa ya kumuita katika Uislamu, kuna fursa ya da'wa. Ukimuua jini hata hujamlingania, tuwahimu, we lazima utuhumiwe umefanya mauaji, na unaweza ukaleta hatari. Nikikujibu ili jibu lako, yuko swahaba mmoja alioa mke wake ana wiki bibi harusi saba, ile saba haijaisha. Huyo bwana akaenda kidogo labda msikitini, ghafla anamkuta mwanamwari katoka nje na shedo zake zile, kichwa wazi. Yule bwana alisawijika, ambia mambo gani sasa? We kwanza hata saba haijaisha tayari huko nje kichwa wazi. Ambia sio hivyo baba, ndani huko kuna balaa, kuna bonge la joka limeingia, nimeshindwa kustahamili. Kuingia kipande cha joka. Yule swahaba akapambana kumuua yule nyoka. Kimya ikawa sakatan tawila, kinyamazo kirefu. Huyu mwanamke ambia, mme wangu vipi huko, niingie? Kimya. Kuingia ndani akakuta mume wake kamuua yule nyoka, nyoka kajitandika kule kafa, na huyu swahaba naye kajitandika huku kafa, swahaba wa Mtume Muhammad. Yule fantalaqat almar'a ila rasulillah watashku halaha wa hala zawjaha, akaenda kwa Mtume bibi yule kumsimulia habari hii. Habari hii ni ya kweli, katika hikayati sahaba imo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule hakuwa nyoka, kwa sababu jini ana tabia za kimalaika. Malaika hujifananiza na vitu vizuri, njiwa, farasi, lakini jini anaweza kujifananisha na vitu vibaya, paka, nyoka, hewa, vitu kama hivyo, mijusi, just like that. Sasa kupitia jambo la namna hii akasema yule hakuwa jini, ila yule alikuwa mtoto wa jini, alikuja kwa sura ya nyoka. Na hawa majini ambao nimewataja hapa, majini wanaoitwa Waidadat, wanasema wana asili ya moshi, na hawa wana tabia ya kuishi sana katika majumba ya binadamu. Wanakuja majini wema wanakuja, na hata hapa ninavyosema hivi, nisikilizeni, wanasikiza darsa majini. Kuna ile kauli ya Imamu Shafi tukaambiwa hakuwahi kulala miaka 40. Si kwamba alikuwa halali, isipokuwa usingizi wa alim ni darsa. Kwa hiyo mchana anakufundisheni nyinyi, akienda kulala anaenda kusomesha majini. Umeelewa vizuri eh? Majini wanajua mpaka wanawazuoni, sawa eh? Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza, sema ittaku la'inain, ogopeni laana mbili, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, yule anayejisaidia sehemu watu wanapita, au fi dhilli almuthmira, au chini ya vivuli vya miti ya matunda, wewe unaenda kufungua pensisi yako unajisaidia pale, haifai. Majini wanatekeleza sunna za Mtume. Yuko bwana mmoja aliona mbuyu umekaa vizuri kivuli, akapita pale, anaangalia kulia njiani, akaanza kujisaidia. Majini wamemuona, basi ngoja tumwache kwanza amalize. Alipomaliza akasikia hai, zoa zoa.
Akiangalia zo zo zo, akatafuta cha zo na mikono yako zo, akabeba, ambia haya kimbia, kila anapokuja tunakwambia kimbia. Basi anakimbia kweli kweli mpaka anafika kwenye mji, ameshika zile habari zake. Majini hawataki ukorofi. Saad bin Ubada, kiongozi wa Aus na Khazraj Madina, historia inasema huyu alikutwa fil ghaba, porini amekufa. Walimkuta sahaba wa Mtume sallallahu alaihi kafa porini. Nini kimemua sahaba? Wanasema ilitokea fikra kichwani mwake, lakini ile fikra angeitoa ingewagombanisha Muhajirina na Answari. Mmenielewa vizuri? Sheria ya dini inasema, si mnaona hapa tulipo, kama tunaelewana vizuri, kwa sababu i'tisam, mshikamano ni faradhi, umoja ni faradhi, utengano ni haramu, wahda ni kitu muhimu. Kwa hiyo kama tunaelewana vizuri, sheria inasema akija mwingine kutugawa tumuue. Sasa ikaonekana fikra yake itagawa sahaba wa Mtume. Kwa hiyo jini mmoja akasema, we sikuachi we, utagombanisha Waislamu. Wanasema ilisikika sauti, ukiingia katika vitabu Kanzil Umar, vitabu vikubwa, wanasema ilisikika sauti ikisema walam nakhta lahu fuada, hatujakosea kumpiga mkuki wa moyo mpaka tukapasua moyo wake. Lakini Muislamu akiwa ametenda kosa, akipewa hadi, yani vile anavyouawa ndo anasamehewa dhambi, afu anapelekwa peponi kinguvu nguvu hivyo. Ukiona mtu mzinzi kapigwa mawe kafa, sio kwamba kaenda motoni. Mtume alishauawa mwanamke mmoja kwa sababu alizini mawe, sahaba mmoja baada, maanake mtu mnampiga taratibu. Basi jamaa alibeba bonge la jiwe kubwa kapasua kichwa. Mtume asema, we vipi bwana, tabia hii bwana, unaua kinyama namna hii, muue kwa utaratibu. Kisha Mtume alikuwa hamswalii mwenye deni wala mnafiki, lakini hapa Mtume, haya tuswali. Omar anamkamata Mtume, atuswali alaiha waqad zanati, we kazini unamswalia Mtume? Asema wallahi lau qusimati buyutul Madina, mithawabu alioipata ile kujitoa kimasomaso, zingegaiwa nyumba za Madina zote zisingetosha mithawabu yake. Kwa hiyo Muislamu akiuawa kwa hadi hakuna hasara ndio toba yake, ndio usalama wake. Sasa huyu anasema alivyomuua huyu alikuwa mtoto wa kijini, hakuwa jini. Ndio maana unapomuona nyoka kabla hujamuua, kwa sababu Mtume asema uqtulu aswadaini, uweni vyeusi viwili, alhayya wal aqraba, nyoka na nge. Yani ukimuona nyoka hata upo ndani ya swala muue, unapata thawabu. Sio unamuona anakuja afu hasbi Allahu la ilaha illa, atakugonga huyu, tandika huo, utapata thawabu. Lakini ukimuona nyoka adhini, adhana inazima moto, adhana inafukuza mashetani. Si unaona hata katika rukia tunaanza na adhana au tunahitimisha na adhana. Ikiwa yule si mdudu ni jini, atatoweka. Lakini unaadhini anashangaa shangaa pale, huyu mtandike ni nyoka. Haya ni mafunzo tunayoyapata. Sasa huyu akamtandika akaua, kumbe kaua jini, sahaba wa Mtume huyo, sio sijui Sheikh Kitunguu wala Sheikh Kimbengele, sahaba huyo. Ndugu zake wakamaindi, wakakasirika, nao wakaandamana wakamuua sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo shekhe, jini mwema, kwa sababu majini ni ndugu zetu, sijui ni nani kauliza sasa Sheikh Fadhli, hawa majini hata wakislimu kabla hatujawaua wanatoa msaada mzuri. Miongoni mwa msaada, yuko tayari kumtoa jini mwingine muasi kwa kukusaidia wewe. Wanatoa msaada baada ya kuslimu majini. Ila sasa kila kitu kina utaratibu wake. Hata mwanaume mwenzio ni Muislamu, lakini huruhusiwi kumuoa. Lakini pia jinsia ya mimi na wewe na majini ni jinsia tofauti, pia haturuhusiwi kuoana. Hapa sheria haifai. Sio hivyo tu, hata kuwahudhurisha, kuwatumikisha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko pale Maka anafanya ibada zake, kuna mtoto mmoja mkorofi wa kijini alikuja kumkera Mtume, kumsumbua Mtume. Mtume akamkamata, ambia njoo mjinga mmoja we hujafundwa kwenu, una adabu wewe, una nidhamu wewe, inaonekana wewe hawajakuambia mimi ni nani. Mtume ana nguvu, yani Mtume hatari, anaswali kamtia roba jini.
Yaani jini mzee unaniua Mtume. Sasa maswahaba nao hawaoni, wao wanapenda kuiga. Yaani Mtume asali huko ametia roba na wenyewe wametia roba hewani. Wanaiga sura kiroba, mara kizingua analetwa hapa na maswahaba nao wanaleta hapa. Allahu akbar, sami mpaka sala inaisha. Mtume kaa hapa. Ya Rasulullah nini? Ambia mtoto wa kijini huyu mkorofi sana. Wewe huna adabu. Hujui kuheshimu wakubwa wewe. Huoni ninafanya nini wewe? Majini wengine, ya Rasul, piga huyo, adhibu huyo, tandika huyo. Mtume ana huruma, akasema nisikilize wewe, ingekuwa sio yangu Nabii Suleimani, ningekufunga kwenye kigingi cha msikiti wa Maka nikawaita watoto wakupiga udhalilike. Nenda nyumbani haraka haraka. Asante ya Rasulullah, asante. Akaondoka jini huyo. Akaondoka jini huyo. Mmeleza sawa eh? Sasa kuwaoa shekhe, haifai kuwaoa ndugu zetu majini. Naam.
Je, mtu anapopata visomo vya ruqya kwa ajili ya kutoa majini anafaa kuchukua hatua gani ili kujikinga majini yasirudi?
Yes. Naam. Very good, swali zuri sana. Mtu anapotibiwa akaondoka yale mashetani, achukue hatua gani bila kurudiwa? Ni kweli kuna baadhi ya watu wanasomewa alafu hali zinarudi, wanasomewa zinarudi, na wengine wakajua pengine ni majini wapya, lakini mara nyingi unaweza ukamkuta mtu kwanza alikuwa na majini wengi, sasa wale wale majini walikuwa bado hawajaisha. Hatua zinazotakiwa mtu akitibiwa ili wale mashetani wasirudi, anakuwa ana tiba mbili, ana kinga ya kitabia na ana kinga ya kimaumbile. Kinga ya kitabia, anatakiwa asome adhkari ambazo ataelekezwa na tabibu wake asubuhi na jioni, akidumu ndani ya masharti ya kiuchamungu. Kinga ya kimaumbile ni kupata dawa, mfano kuna tufahul jini, kuna mvuje, kuna sanamaki, kuna mkunazi na dawa nyingi ambazo ulama wamezieleza. Kuna dawa bakalhadi, ukizichanganya changanya hizi unapata kitu kamili. Na hata hapa kwetu sisi tunazo dawa za tiba ya kimaumbile kama ibtalu sihiri, tunayo dawa inaitwa ibtalu sihiri, lakini tuna dawa inaitwa sihiriyu ashiqiyu powder na sihiriyu ashiqiyu bukhuri na sihiriyu ashiqiyu masaji. Hizi dawa zinapambana sana na mashetani wakali kuwafukuza wasipate kurudi. Lakini pia tuna adhihabu rijsa shaitani, tuna dawa ya kuondosha uchafu wa shetani, lakini pia tuna kinga pia kwa sababu ya majini kama wale tuliosema wanaingia ndani ya majumba, tuna dawa inaitwa wikaya. Hii pia inasaidia kukinga ndani ya nyumba. Actually tunazo dawa nyingi, tunazo pisi kama 8 ambazo hizi mtu akizipata insha Allah itakuwa ni kinga yule mtu ambaye baada ya tiba ni lazima apate dawa hizi za kumkinga. Asante sana kwa swali lako. Sheikh Abdul Latif, naye swali lako.
Swali,
Naam.
kuna watu hawapandishi,
Naam. Ndio.
lakini ukimuuliza hizi dalili zote za mashaitani hizi anazo.
Naam. Swali zuri sana. Anasema kuna baadhi ya watu wakisomewa hawapandishi, lakini zile dalili zote zile za mashetani anazo. Kwanza kabisa haimaanishi mtu kutokupandisha kwamba hana majini. Mtu anaweza kuwa na majini wengi na asipandishe. Na pia mtu kupandisha sio alama kwamba ya kupona, hapana. Haimaanishi mtu akipandisha jini ndo umemweza, isipokuwa jini akipanda anapanda kwa sababu mbili, na kama hizo sababu hazipo basi la yahtazu jini, jini hapandishi katika kichwa cha mtu. Kitu cha mwanzo, jini kama amefungwa, kuna jini analetwa na wachawi afu anafungiwa. Sasa kile kisomo kimemkolea vizuri, anaumia, anapata tabu, amekiri kuondoka, lakini kila akitoka amewekewa uzio, sasa anateseka. Mara nyingine anasema nimefungwa, na ukimuuliza umekaa wapi, anaeleza. Sasa huyu jini anaweza akapandisha kwa kulia, na dalili za kupandisha ni nyingi: mtu kwenda miayo au kukwabua macho, kuvunjavunja vidole, kusonya, kujinyosha nyosha, kutingishika kichwa, au hata na kulia, na sometime hata kucheka. Mara nyingine jini akiwa na maumbile ya kucheka Haimaanishi amekudharau, ndo hisia zake. Kwa hiyo pale atapanda ili umuulize. Sasa ukiona analia, sio unamkaanga tu, muulize unalia nini? Ambie mahali mimi nitaka kutoka, lakini nimefungwa, sasa nifungue. Na ili umfungue inatakiwa umtamkishe Ayati Kursi mara mbili. Mara ya mwanzo unamwambia atamke Ayati Kursi ili akienda asidhuriwe na alomtuma, make wanaadhibiwa. Aliambiwa tulikwambia usiondoke, huyu ateseke mpaka afe, maisha yake yaharibike, kwa nini umeshindwa wewe? Sasa wewe unamsomea Ayati Kursi kwamba usidhurike, lakini kitu cha pili unamsomea Ayati Kursi, kila akitamka inavunja vunja zile njia alizofungiwa, mara utamkuta ameondoka. Na njia ya kuondoka huwa anaondoka kwa kujinyosha miguu yake au kwa hewa au kwa vidole, asiondoke kwa machoni. Sababu hiyo ndio inasababisha jini kupanda. Sababu ya pili kusababisha jini kupanda, mara nyingine jini anakuwa na kiburi, kama nilivyowataja baadhi ya majini kama Maridi, nikasema ana nguvu nyingi, lakini kuna jini anaitwa Ifriti ana nguvu kuliko Maridi. Lakini pia nikataja baadhi ya majini kama Jan hawana nguvu. Sasa ukiwa mtu ameingiwa na jini Ifriti, uondokaji wake si sawa na yule mwenye jini anaitwa Jan. Sasa hao maifriti mara nyingi wanakuwa na kiburi, kwa hiyo anavyopanda anapanda kwa sababu ya kupambana na msomaji, ima anamuona msomaji ni dhaifu na akahitaji kupambana kupigana na wewe, au akahitaji kukupa maneno mabaya, kukutemea mate, kupitia mgonjwa. Hii ni sababu ya pili. Lakini wewe kama msomaji inatakiwa pale tauhidi izidi, muelekeze kwa Allah. Kuna maneno sio akikwambia wewe unaweza kunitoa, usiseme mimi nishatoa wengi, kama wewe utaniambiaje? Anakutega kikauli ili akuone wewe ni dhaifu, ili akuogope kila kitu. Sasa nitoe sasa. Pale unaposema mimi siwezi kukutoa, atakaye kutoa ni Allah, so of course mimi hata sikuoni. Hoja ambazo zinafaa kumjibu ni kumwambia kama we ni Jabbar, basi zuia maneno ya Allah yasikuunguze. Utamsikia anashuka chini. Yani we kufanya tawadhu kwa jini, yeye ndo anaathirika zaidi yule jini. Hizi ndo sababu za kupandisha. Lakini jini kama hana kiburi, jini kama hajafungiwa na mtu ana dalili nyingi, basi ile Qur'ani huwa hataki tabu, jini kasha hofu, anaondoka kimya kimya. Ila mgonjwa atakwambia yale nilokuja nayo, kichwa kilikuwa kizito, mgongo ulikuwa mzito, alhamdulillah naona yameondoka. Kwa hiyo kupandisha jini wala hatupendi. Kama hapa sisi mtu akija tunampaka mafuta yaliyosomewa, lengo letu kumlainisha mapema yule jini asilete takaburi yake, kwa sababu anaweza akakuumiza na vurugu si nzuri. Asante sana kwa swali zuri. Naam, tukihitimisha swali jingine.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, shekhe, wale mtu anaweza akakaa katika jamii na akaitwa mchawi. Je, ile inakuwa anasibiwa na jini gani?
Asante sana watu wa Mombasa wanasema asanta sana. Basi kupitia hali hii, ndugu yangu mpenzi, yule mtu ambaye katika jamii anaitwa mchawi na yeye mwenyewe hana uchawi, huyu hapa amepatwa na jini ambaye jini huyu tulimweleza huku tukasema jini wa aina ya hasinani. Huyu ni jini wa hasadi. Akimvaa mtu huyu anaonekana automatically ni mbaya. Akitenda wema dakika mbili watu washamsahau. Huyu ni jini wa kumhusudu mtu, ni jini wa kumuonesha mtu mbaya katika jamii, akatuhumiwa kwa mambo ambayo hakuyafanya mambo haya. Kwa hiyo pia ni jini amemhusudu na kumpa macho yake, lakini pia binadamu anaweza akamhusudu akafikia hatua hii akawa amechafuka mbele za watu, tunasema ana damu ya kunguni. Hiyo pia ni athari za majini, pia yanasababisha mtu kubeba chuki za watu bila sababu za msingi. Swali muhimu sana. Nafikiri tuswali alafu tutahitimisha kwa pamoja. Asanteni sana, tupate mapumziko ya muda mfupi sana.